Kwa jina naitwa Evenet Evaristi.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Nilivyoenda kujifungua huyu mtoto, nilifika pale hospitalini nikaambiwa sina damu. Lakini kwa nimeshawashirikisha watumishi wa hapa.
Ndio.
Walikuwa wanaendelea na maombi. Sasa nilivyoendelea kumwomba Mungu nikajifungua. Kwenye kujifungua kumbe kondo la nyuma lilikuwa limeoza. Likawa sasa linakatika katika halikutoka lote. Nikaendelea kuwashaulisha watumishi wakaendelea kuniombea. Likaja likatoka, lakini bado tumbo kitovu kikawa kinaendelea kuniuma. Sasa hivi mtumishi amesema aliyelishwa chakula cha sumu. Ghafla nilisikia moto unaingia kwenye kitovu. Namshukuru Mungu sisikii tena maumivu.
Usikii tena maumivu mami. Wow.
Jambo la pili, mimi niliangukaga tangu 2008 nilikuwa namaliza form 4 mguu. Nilikuwa nateleza hiyo sehemu, niliteleza mara tatu. Tukamaliza form 4 mimi nikaja nyumbani. Nilikaa baada ya mwaka mmoja nikaanza kusikia maumivu. Kwenda hospitalini nikaambiwa kwamba mimi ni mzaliwa Kigoma, nikaambiwa, nikapewa rufaa kwamba nikakatwe mguu Bugando. Sasa wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa kunipeleka kule. Wakanipeleka hospitali moja inaitwa ambayo iko nini mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, inaitwa Nyamasovu. Nilipofika pale wakaja maspecialisti wa kutoka nje. Wakaniangalia wakaniambia, ah, wewe huo mguu sisi hatuwezani nao. Basi tukarudi nyumbani, mama yangu akaniambia wewe utakuwa unaendelea na maombi. Nimezunguka kila mahali, sikuwahi kupona. Lakini leo wakati wa kusifu na kuabudu wameimba wimbo mmoja kwamba Yesu ni moto ulao. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni moto ulao, naomba leo nipone ili goti, nimechoka mimi. Maana sasa yani kama wadudu walikuwa wanatembea kama mchwa. Nilikuwa nasikia mchwa kama mchwa unatembea kutoka huku
kama kitu kinatembea kama mchwa huko kwenye mguu.
Mpaka magotini. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni moto ulao, naomba leo nipone. Ulivyotamka hivi, nilisikia moto unapita kwenye goti. Nashukuru Mungu nimepona.
Yesu makofi Bwana kama umeelewa.
Clap for Jesus. The young mama is testifying that when she was giving birth, she didn't have enough blood, and also her uterus was frozen. But after it was like broken piece to pieces, she was supposed to go under operation, but she trusted in God. And when the man of God was praying, she received healing. And also she had a problem of leg for quite many years. And when the praise and worship was going on this morning, they sang one song. It says, "Your God of consuming fire." He said, "God, if you're a consuming fire, please pass on my leg." And really, he felt fire passing on her leg, and now she's better. We give glory to God.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.